Ni ukweli kwamba fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo huumia. Mgomo wa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu unabisha juma kikamilifu, lakini umekuwa pigo kwa wanafunzi. Jackson Langwe mwenye umri wa miaka 19 ni mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi na ni mmoja wa maelfu ya wanafunzi ambao wanatamani sana huu mgomo uishe. Kwa juma moja yeye huwa na vipindi 12, kila kipindi kikiwa saa 3, kumaanisha kuwa kufikia sasa amepoteza takriban saa 36. Kuwepo kwa mgomo huu kumeongeza gharama yake.
Ukipata kama chakula cha mchana unatumia kama shilingi 35. 35 na jioni vivyo hivyo.
Hakuficha masikitiko yake.
Mgomo umetuathiri, unaona, mgomo umetuathiri kwa sababu sasa ni yani mambo ingine hawezi epukika, unaona, hawezi epukika kwa sababu kama kuharakisha tunakimbia tunaharakisha, lakini sasa hakuna walimu.
Kwa sasa Jackson ambaye mara nyingi hutumia muda wake darasani, sasa amebidika kutumia bweni lake kama darasa akiwa na wenzake, maanake maktaba yametiwa kufuli. Wanafunzi hawa wataendelea kuyaona mapaa ya madarasa yao hadi wakati ambapo viongozi wa vyama vinawakilisha wahadhiri na wafanyakazi watakapokubaliana na wizara husika kama vile ya leba na elimu. Lakini kwa sasa mazungumzo baina yao yanaendelea. Victor Wetende, Citizen Nipashe.